Israel na Hamas wamekubaliana kuanza awamu ya kwanza ya mpango wa kusitisha mapigano ulioratibiwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Makubaliano hayo yanajumuisha kusitisha vita, kuondolewa kwa majeshi ya Israel katika maeneo fulani na kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia Gaza.
We're very close to a deal in the Middle East, and they're going to need me pretty quickly. So I will take a couple of more questions.
Katika hatua hii ya kwanza, Hamas inatarajiwa kuachilia mateka 48 wa Kiyahudi, huku Israel ikiachia wafungwa wa Kipalestina wapatao 2000. Miongoni mwao ni viongozi maarufu kama Marwan Barghouti na Ahmed Saadat. Hata hivyo, milipuko imeripotiwa leo asubuhi katika maeneo ya kusini na kati mwa Gaza, ishara kuwa hali bado ni tete licha ya makubaliano hayo. Vita vya miaka miwili vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 67,000 huko Gaza, wengine wao wakiwa wanawake na watoto. Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.